Unwani khutba ilikuwa vipi utajua kama Mungu amekuridhia, Mungu uko radhi na wewe. Ndugu zanguni, Muislamu yeyote leo kitu ya muhimu anatafuta Mungu amridhie, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi mumin wa kiume na mumin wa kike, kina mama wa mumin Waislamu peponi siku Kiyama, na wanakaa sehemu nzuri mpaka Mungu asema wanapata ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu asema waridwanullahi akbar. Pepo kila kitu umepata, lakini kitu kubwa watapata siku Kiyama ni ridha ya Mungu kubwa kuliko yote, kuliko pepo. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaambia watu wa pepo, msharidhika? Sema ndio Mola wetu. Sema bado kitu nipungua. Sema kitu gani? Shapata pepo, shapata kila kitu Mola wetu, hakuna kitu kingine. Mungu anamwambia nimeridhia kwenu, kuanzia leo mimi simchukui mtu yeyote katika mmoja wenu. Yaani wanapata ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ametuma, walikuwa wanatafuta ridha ya Allah. Mmoja wao Sayyidina Musa alayhi wa ala nabina salam kasema, waajiltu ilayka rabbi litarda, e Mungu nimekuja kwako haraka ile umridhie mimi. Ilikuwa anatafuta, ameenda haraka kukimbia kwa Turu Saina kuongea na Mola wake, ilikuwa anatafuta. Kana Mungu ambia, mbona umekuja haraka? Mimi nataka umniridhie mimi. Ilikuwa anatafuta ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Sayyidina Suleiman alayhi wa ala nabina salam alikuwa katika dua yake anasema, e Mungu, nijalie nishukuru neema yako juu yangu, neema umenipa mimi, nijalie nishukuru neema hii mimi na neema yuko mimi juu yangu na wazazi wangu, na nijalie nifanye wema tardahu, ile uniridhie mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha anasema radhiallahu anha, siku moja Mtume tumelala, namtafuta Mtume katika godoro simoni, giza chumba, namtafuta Mtume katika mkono wangu hivi, sio mkono wangu, mkono wa Aisha amemgusa Mtume mguu yake, mguu ya chini ameshika hivi, alikuwa Mtume anasujudu, kwa Mtume alikuwa anasali, yeye ameanguka mkono wake kwa mguu ya Mtume ambaye Mtume kasujudu, alafu Mtume anaomba alikuwa dua hii, Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatik, e Mungu mimi nijikinge usiniridhie mimi na nijikinge unichukie mimi. Basi akasema nipe afya ila akhiri. Katika dua hii Mtume alikuwa anaomba Mungu, Mungu nijikinge mimi usinikasirike, nijikinge mimi usiniridhie. Alikuwa anarudia dua hii katika sujud Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume kamfundisha wanafunzi wake makina nani, kina sahaba radhiallahu anhum, kamfundisha ile kila mmoja atafute ridha ya Allah. Mtume kamfundisha wasahaba wakati nyiradi ya usiku na nyiradi ya asubuhi wanasoma dua hii. Na ndugu zangu, nyiradi wa usiku inaanza baada ya asr, sio baada ya maghrib. Walikuwa wanarudia rudia hii baada ya fajri na baada ya asr, ambayo nini? Mtume kaambia sahaba, kila mmoja wenu kama ameingia time ya asubuhi na time ya usiku aseme dua hii inafuatayo: radhina billahi rabban, tumeridhia Mungu ni Mola wetu, wa bil islami dinan, na Uislamu ni dini yetu, wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula, na Mtume Muhammad ni nabii na mtume ya Allah. Mtume anasema yeyote anarudia dua hii, nimeridhia Mungu ni Mola wangu na Uislamu dini yangu na Mtume Muhammad nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema huyu ana haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala amridhie huyo mtu. Masahaba walikuwa hawaachi mchana na asubuhi na usiku. Vipi mtu atafika abate ridha ya Allah, Mungu amridhie? Vipi utapata? Kwanza ufuate kitabu ya Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imana Mungu anasema tumeshusha kwenu nurun Nur kutoka Allah na kitabu, kila kitu umeweka wazi Allah subhanahu kitabu hii huu au kitabu hii, na Allah anaongoza kitabu hii yeyote ambaye amepata ridha ya Allah, ila akhir aya. Yeyote amemtii Mungu na Mtume swalla sallam amefaulu katika kupata ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imana Allah amemsifu sahaba ya Mtume. Sahaba Mtume Allah amemridhia au hajamridhia Waislamu? Amemridhia, sio hivi? Radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah amemridhia. Kwa nini? Wao wamemridhisha Mola wao. Kwa sababu tuko pamoja. Imana Mungu kamsifu, anasema utamuona tarahum rukaan, wanarukuu wanasali, sujadan wanasujudu. Kwa nini Mungu wa sahaba walikuwa wanasali sana na rukuu sana na wanasujudu sana? Yabtaghuna, wanatafuta fadlan min Allah, fadila na ujira thawabu kutoka Allah, wa ridwana, na Mungu amridhie. Allahu akbar. Msikia Waislamu? Sio kusali mtu amuonesha watu amsifu yeye eti anasali. Na vile vile Mungu amemsifu sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema walladhina tabauhum, na watu wanakuja baada ya sahaba. Umemfuata njia wa sahaba kwa wema, sio kumfuata njia wa sahaba kumtukana sahaba. Wanamfuata njia wa sahaba na wanamtaja kwa wema. Radiyallahu anhum, hao Allah amemridhia kwao, waradu an, lana wao wamemridhisha Mola wao jalla jalala. Mpaka Mungu asema Allah amemjandaa hao peponi, chini yake inatembea mamito, ila akhir al-aya. Hata nafsi Muislamu amemridhisha Mola wake wakati roho yake inachukuliwa na kufa, roho inaenda juu, nenda juu, itaandika katika kitabu ule juu inaitwa Illiyin. Kama ni ilikuwa kafiri au munafiki au fajiri, waliyadhu billah, mtu wa moto wa jahannam, inaandika kitabu yake katika jina lake katika list, kitabu iko chini ya ardhi inaitwa Sijini. Bado sema kitabu marqum, ina namba, kila kitu ipo. Wakati roho yake inatoka, Mungu anasema nini? Ya ayatuha nafsu almutmainna, e nafsi ambaye imepata mutmaini, imeridhika na Allah subhanahu wa ta'ala, hukumu ya Allah, hana wasiwasi. Unajua dunia sehemu ya kupita tu. Wengine kapata hasara, sio ndio hela kaya, anapata pressure usiku halali, kashika kichwa. Mambo ya dunia hii utaacha tu, fanya subra, unaishi katika duniani kwa amani. Irji'i, rudi, ila rabbiki, kwa Mola wako. Radiyatan, wewe umeridhia. Mardhiya, neno mardhiya maana nini? Wewe umeridhiwa. Wewe mgeni kwetu ni takupenda, njoo. Allahu akbar. Imana Allah Taala wakati ameangamiza watu Firauna, watu wake wakafiri, anasema fama bakat alaihim samaa, mbingu siku ile hajatetemeka wala hajalia. Yaani wewe siku utakuwa mimi na wewe, dunia yote habadiliki, jua anapanda kama kawaida kama kawaida, hakuna katika dunia kitu inaathirika kwa kifo. Wewe nani? Na lolote na chochote. Sasa Mungu asema hao wanadai ilikuwa kiburi, jeuri. Siku Mungu ameangamiza, wamekufa, mbinguni hajalia. Maana yake nini? Yuko watu wakati wanakufa mbinguni na analia, wanahuzunika. Mbinguni vile vile kutafuta ridha ya Allah, mrudisha wazazi wako kama wako hai, mrudisha wazazi wako. Mtume anasema ridha Allah fi ridha walidain, kumrudisha Mungu yuko katika kumrudisha wazazi wako, ambaye kitu ambaye sio maasi, usikufuru. Kama mzazi akwambia kufuru, huwezi kubali, lakini katika mambo khairi wazazi lazima mtii. Aya kifupi, vipi mtu ujue wewe Muislamu Mungu amekuridhia? Ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa imani na ikhlas, na imani na ikhlas. Ikhlas muhimu katika dini, imani na ikhlas. Ya tatu au ya pili, utapata khushu katika sala, sio unaingia sala wala bila hisabu. Yuko siku moja mtu, yani shetani hata ndani ya sala hakuachi. Wayahudi mwambia Ibn Abbas, wewe dini yenu ni dini ya Uislamu, dini sio sahihi. Kivipi? Bora Waislamu kila siku wanalalamika ndani ya sala, nini shetani kinatia wasiwasi, sijua hii rakaa ya tatu, hii ya nne, sijui umesujudu mara mbili, umesujudu mara tatu. Wanalalamika Waislamu wanamchezea shetani ndani ya ibada yao, maanake dini sio dini ya kweli. Ibn Abbas kacheka asema, kwani Waislamu na wao wanasema sisi wakati wanafanya ibada hapati wasiwasi, shetani hamsumbui. Sasa Ibn Abbas akasema shetani anatafuta nini katika nyumba mbovu? Shetani anafuata wako ambaye mpinda, sio juu hiyo watu wake kabisa. Islamu shetani mara nyingi anamsumbua watu wa Islamu, wamenyoka ile amsumbue hao waache dini ya haki, yani ambe tu wasiwasi, lakini watu washapinda hawa watu wake. Zanguni Waislamu. Ya tatu, kumfanyia wema wazazi na kufanya watu wema. Katika hii wewe Mungu amekuridhia. Kutoa sadaka, kumsaidia watu wana shida, kumtegemea Mungu. Watu wanakupenda na wanakuheshimu, sio watu wahuni, watu wana heshima yao, wanakuheshimu. Dalili sio kwa maslaha, wanakupenda hivi tu kwa ajili ya Mungu. Wewe dalili Mungu amekupenda. Kwa nini? Mtume SAW sallam anasema Allah kama atapenda mtu, anaambia Jibril, Jibril tangaza mimi nimependa fulani, wewe Jibril penda, na malaika wote mpendeni huyu mtu. Malaika hamalatul arsh, malaika wa saba wanampenda, ya sita, ya tano, ya nne, ya tatu, ya mpaka ya mwisho hii. Mpaka mtu anasema mpaka watu wa ardhi wanampenda huyu mtu na hawana naye maslaha. Unajua kama watu wa heshima wanakupenda bila maslaha, watu wengine na maslaha tu. Unajua wewe Mungu amekupenda jalla jalla. Khutba yangu ilikuwa hivi, vipi Mungu ujue Mungu amekupenda? Mshike njia ya Allah, mtii Mungu. Sala ibada kwako sio nzito, mambo khair kwako nyepesi. Wewe Mungu amekupenda. Ile kwa khutba yangu, jazakumullahu khaira.